Baada ya Young Africans kutoa sare ya 1-1, mbele yangu hapa nipo na Rogers, shabiki kindakindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Roger, Young Africans wana alama 5 na wameonyesha mpira mkubwa wakiwa kule visiwani Zanzibar. Watu wengi wanasema kwa pira lile Young Africans waliloonyesha, Simba mna cha kujifunza.
Kwanza nasema kwanza kwangu mimi nawapa hongera. Unajua timu kama National ni timu kubwa sana barani Afrika. Wamepambana kadri ya uwezo wao, wapata sare, si jambo. Hii ni klabu bingwa. Klabu bingwa ni mashindano makubwa na ni mashindano ambayo ni mazito. Kila mmoja anakuwa akajipanga katika upande wake, aidha uwe ndani au nje. Umeweza Yanga kutangulia kupata goli, National kaenda kusawazisha, si jambo baya. Kwangu mimi naona mpira wa wachezaji Yanga Africans ni mpira tu wa kawaida tu. Sema tu walikuja kwa kupanic na kupania hii mechi ya leo, aidha wapate matokeo. Na walikuwa hawajui nani ambaye anacheza naye. National ni timu kubwa zaidi barani Afrika. Watakuwa wacheze kwa timing na kwa akili. Na tumeona goli ambalo National walifunga ni goli ambalo Young Africans wenyewe walifahamu, walichanganya. Kwa hiyo mimi nasema na hapo kwanza pongezi. Wamepambana na wajue hii ni klabu bingwa. Klabu bingwa ni mtu yote ambaye unakutana naye, watakuwa ujitoe na uonyeshe. Na ukiniambia Simba ajifunze kwa Young Africans, haiwezekani. Simba iko katika mashindano hayo almost miaka 7 mfululizo. Ana hizi hatua hizi za robo finali, sijui makundi nini, apambana. Kwa hiyo sisi kwa sisi kwa sababu sisi wote ni Watanzania na tunataka mema ili mmoja wapo au weza wote wafanyie wafuzu kwenda hatua ya robo finali. Wapambana na wameonyesha nini ambacho wanacho. Na Afrika tumeona na tumeona. Lakini kuniambia sisi tujifunze au sisi tuangalie Young Africans, haiwezekani. Simba ni bora zaidi.
Yanga inacheza mpira mkubwa sasa.
Hamna, Simba ni bora zaidi, hamna mpira mkubwa, ni mpira wao ni wa kawaida tu. Kikubwa tu wamewin. Unajua mpira ni mchezo wa kuwin. Unaweza ukaja uwanjani mwenzako akaja akakuwin, akakufunga, aweza ukapata sare. Lakini ukiniambia Yanga ana mpira mkubwa zaidi, hamna. Sema tu wajitoa, walipambana ili wapate matokeo.
Aliou Dieng anawasawazishia National Al Ahly, ulifurahia?
Nilifurahia sababu unajua sisi timu mbili hizi hakuna mtu ambaye anamwambia wenzake mazuri. Hata wao sisi tumefungwa juzi wakawa wanashangilia. Na hii game ya kesho pia tunajua tuna wabaya wengi. Lazima watakuwa nao pia watakuja kwa ajili ya kushangilia. Mimi nimefurahia. Goli zuri, goli safi, goli bora. Sababu hata wao pia baada ya goli kushinda walifurahia. Kwa hiyo kidogo hizi timu mbili Simba na Yanga zina upinzani. Aidha kwenye upande wa mashabiki na sisi tukikutana. Kwa hiyo mimi nimefurahia sana hii sare ya leo sababu kidogo makelele faini haipungua. Na angeshinda hii game ya leo, tusingelala sisi. Tusingelala.
Leo usingizi unatoka.
Nimefurahi. Unajua hii ligi ni ngumu. Waelewe hii ni klabu bingwa. Nimefurahi sana kwa mimi. Sisi hatuna pressure na wao. Aidha wao wapambane. Bado mlima ni mrefu. Kuwa na point 5 sio kama tayari ushafuzu kuna hatua inayofuata bado. Bado pia nje pia kuna nyuma kuna wenzako pia vile wanapambana. Waelewe, wapambane ili wafuzu kwenda hatua inayofuata.
Kwa namna ambavyo Young Africans kundi lao lilivyokaa kwa hivi sasa, matumaini ya Young Africans kuelekea katika hatua ya robo finali unaiona Roja?
Nikiangalia National ana 8, Yanga ana 5, anamfuatia na pointi ana 2, anayekuja tena chini yake ana alama 2. Bado kundi liko 50-50. Mtu ambaye anashinda muda huu anakuwa na alama ngapi? 5. Kwa hiyo Yanga anakuwa na 5 na 5. Wataangalia aggregate za magoli ya kufungwa na kufungwa. Hapo ndo kitu ambacho kitachoangaliwa. Bado kundi bado gumu, kundi bado beach, kundi bado linahitaji utulivu, kundi bado lina kila mmoja ana nafasi ya kupita. Hata yule wa mwisho pia ana nafasi pia ya kufanya ya kupita. Kwa hiyo bado kundi limeenea katikati. Yeyote ambaye anaweza kupita kwangu mimi, lakini namba sana National na Albert ni watu ambao naona kweli wana dalili za kufuzu kwenda hatua inayofuata. Lakini kwa Young Africans bado ana safari ndefu. Yanga anaondoka anaenda Morocco kumfuata yule Albert mwingine. Kwa hiyo ina maana ukiangalia kundi lao bado lina ugumu zaidi. Inatakiwa wapambane, watulize, waelewe. Wana safari ndefu. Kufuzu pale kwenda hatua ya robo finali si jambo jepesi na si jambo rahisi. Bado mlima mkubwa na bado wana mlima mzito zaidi katika kundi lao.
Mnyama wa Simba kesho ana kibarua katika uwanja wake wa nyumbani, mchezo wa 4 kwa Simba. Mpaka hivi sasa mnyama hana kitu mkononi.
Kweli ni kweli tuna pointi 0, mechi 3 hatuna pointi yote. Kesho ni mechi yetu ya kwenda kwendani kuamua. Ni mechi ambayo inahitaji matokeo. Ni mechi ambayo tunataka pointi 3 ili tuianze safari yetu ya matumaini kwenda hatua ya robo finali. Na inawezekana kwa ubora wa Simba na kikosi cha Simba kilivyobadilika, wachezaji wangu wapya, maigizo mapya yaliyokuja. Mimi na imani, sina shaka na sina pressure. Kikubwa tu kesho tu wapenzi na wanachama wa Simba Naomba tu kwa wingi waje tu kwenye pitch uwanjani ili kuja kuwapa moyo wachezaji wetu, kuonyesha kama kweli safari hii inaanza. Mimi nakwambia hivi, Simba hajawahi kufeli kwenye hatua ya makundi hata siku moja. Ni mtu ambaye anapambana, anaenda kufika labda kwenye hatua ya robo finali huko mbeleni. Na safari yetu ya matumaini ndio inaanza kesho. Ni safari ndefu, lakini tunajua ni safari ngumu, tunajua jamaa watakuja kwa kulinda matokeo yale, na sababu wao kidogo nafasi wanayo, lakini sisi nia na madhumuni kupata point 3, na hii jambo linawezekana. Mimi nimeona benchi la ufundi, uongozi, wanachama, wapenzi, wadau wote wa Simba na imani na kesho, na kila mmoja na imani, hata mimi pia nina imani kesho mnyama anakwenda kuanza safari yake ya kwenda hatua ya robo finali, na mpige goli hata moja bila aidha point 3, tumuvu kwenda mbele. Hilo linawezekana. Mpira bora, mpira mzuri. Tumeona kwenye Mashujaa kikosi changu kilivyobadilika. Na acha tu Mashujaa sasa hivi kidogo kuna utulivu. Watu kidogo wanaelewana, viongozi na wanachama, matawi, watu kidogo wanaelewana. Kwa hiyo mimi na imani tu safari ya Simba inaenda kwenda kuanza kesho kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Unaona morali kwa wachezaji wa Simba hivi sasa imeibuka?
Na nimeona kwenye mechi na Mashujaa wachezaji wanacheza kweli mpira ambao sisi tulikuwa tunauhitaji. Ukiangalia hata ile mechi na Mtibwa timu ilikuwa iko chini sana. Mpira ambao Simba wanahitaji hatujauona, lakini mechi na Mashujaa nimeona vijana wangu wanapambana na kweli unaona kweli hawa kuna kitu wanafanya nini, wanakitafuta na kitu fulani kinaonekana. Wachezaji wanao morali kubwa zaidi, nimeona kubwa zaidi, na hata hii mechi ya kesho nimesikia wanaitamani na wanaisubiria na wanaiombea muda ufike ili waonyeshe nini ambacho wanacho. Yaani hilo ondoa shaka, tuombe uhai, tuombe uzima, kukuche kesho mnyama anatafuta pointi zake 3, mambo mengine yaendelea huko mbeleni.
Bonasi za kutosha.
Nimeona wadau wanaoipendea Simba mema na wanaitakia Simba imove kwenda mbele, wameahidi vitu vingi kwa upande wa wachezaji. Donge nono, kuna baadhi wa watu wa kawaida wenye mipango yao wamesema hii game ukishinda kuna hiki na hiki na hiki na hiki. Zile bonus mimi na imani wenyewe pia wamezisikia na wameambiwa. Kwa hiyo ina maana wao ni kujitoa na kupambana kuifanya nini ambacho wanachama wanachokitaka, wakifanya nini ili wadau wanachokitaka. Mimi na imani hicho kitu kinawezekana. Kesho ni siku ya furaha tu, hakuna huzuni. Wana Simba wote kesho ni watafurahi katika nafsi zao.
Unaziona bao ngapi Roja?
Ni mechi tafu, ni mechi ngumu, na kwa sababu jamaa Esperance ni timu kubwa barani Afrika na wamekutana wote wakubwa. Mimi hata goli moja nikipata kesho, kikubwa tu nipate pointi 3. Nataka mimi hapa ili tukae katika hatua nzuri, mambo mengine yaende mbele safari.
Endapo mnyama akitoa sare,
Shughuli itakuwa imeishia pale pale. Yaani pale shughuli itakuwa imeishia pale. Ataangalia ndege wa kuruka upande wake. Kwa hiyo mimi na imani tu, usitombee dua mbaya, tuombee dua nzuri.
mimi naiombea heri.
Kesho tuombee dua nzuri matokeo. Yaani ni game ambayo ya kwenda kuamua. Sisi hatutaki sare yote baba. Yote tutaki, aidha bila bila suluhu hatutaki. Nataka point 3 zipatikane ili safari yetu ya matumaini ipatikane. Mtu ambaye anaombea dua mbaya, sijui kesho watasali, aidha kesho watafungwa ni wao. Lakini benchi la fundi limejipanga, wachezaji wamejipanga na tuko tayari hii game kwenda kuiamua kesho.
Shukrani sana Roja.
Asante sana.
Asante.